Morali bwana iko juu sana, morali iko juu kweli kweli, kwa sababu tuna wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, tuna wachezaji ambao wanajua nini kinakuja mbele.
Naomba nitie huyo mdada mwenye shungi.
Kuna wachezaji hapa juu ambao hawajui umuhimu wa kucheza quarter final ya Champions League.
Nitie dada mwenye shungi.
Tulikuwepo pale mwaka jana na mwaka huu, kwa quality ambayo tuko nao kwenye timu, deserve kuwa pale na wanajua nini wanatakiwa wafanye ili siku ya Jumamosi tupate matokeo mazuri, turudi kwenye quarter final.
Amewasha maiki.
Kwa hiyo naamini kabisa hiyo ni motivation tosha na imewapa ari nzuri ya kuja kwenye mapambano ya siku ya Jumamosi.
Njoo kwangu.
Tunafahamu MC Alger ni timu ngumu, timu nzuri, lakini umuhimu wa jambo lenyewe na ardhi hii ya Tanzania kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, hapo ndipo ugumu sasa kwa MC Alger. Sisi kama Young Africans tutakwenda kupambana kwa jasho letu lote, na ikihitajika damu, damu itamwagika vile vile kuhakikisha tunapata tiketi ya kwenda hatua ya robo. Hiyo sio mechi yenye option nyingi. Option iliyokuwa mezani kwa Young Africans ni kushinda, na tutakwenda kupambana ili tushinde inshallah.
Kwa michezo mikubwa ya maamuzi kama hii na labda mnakuwa na bonus kwa kuelekea kwenye mchezo kama huu, fungu lolote limewekwa?
Yes, bonus huwa inatolewa na tumshukuru sana Ghalib Said Mohamed GSM kuhakikisha Yanga haina hizo stress, haina hizo stress za kufika kwenye mechi tutafute wapi tutapata hela ya bonus. Mechi hii ya qualify kwenda robo finali ameweka bonus mara mbili ya aliyoweka kwenye mechi ya TP Mazembe.
Huyo binti mwenye nywele hapo utamrudisha nyuma kidogo. Huyo binti
Kwa
rudisha
Shtue arudi nyuma.
kama mlichimba chimba mkajua bonus ambayo Yanga tuliitoa kwenye
nyuma, rudi nyuma kidogo.
Simu ipi sasa?
mechi ya Mazembe, basi mjue GSM ameidabu mara mbili.
Na Mazembe tuliambiwa Jumamosi.
Ndio unasema wewe kama umechimba, hivi ni hesabu rahisi kabisa. Kama ulichimba ukajua kiwango ambacho GSM alikiweka kwenye mechi na Mazembe, basi kakizidishe mara mbili ndio kiwango ambacho umekiweka kwenye mechi hii ya qualification. Hii ni mechi ambayo kila mwana Yanga anahitaji. Kwa tajiri yetu ni mwana Yanga na anahitaji mechi, na kibunda kiko mezani tayari. Na GSM uzuri wake, bonus zake huwa hazitumia na maelekezo mengi. Ni mzigo ukifika mezani tukishinda cha kwenu. Kwa hiyo hakuna maelezo mengi. Kwa hiyo tunaamini motivation hiyo ambayo GSM kaitoa itakuwa na sehemu yake ya kuongeza hamasa kutafuta matokeo mazuri Jumamosi.
Na pia mashabiki wanatamani kujua kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwa Jumamosi.
Ally Kamwe tunaona
Wachezaji wale ambao niliwasema kwenye mkutano wa waandishi wa habari ndio wale wale ambao watakosekana. Na bora ni clarify hii hapa hapa ili wanachama na mashabiki wetu waweze kuelewa. Tumeongeza wachezaji wawili kwenye dirisha dogo la usajili. Tumemuongeza Israel Patrick Mwenda, tumemuongeza Jonathan, wewe mwenzetu wewe. Jonathan Ducapel Ikangalombo tumemuongeza pia. Israel Patrick Mwenda kama mwalimu akiona ameingia kwenye mfumo wake, taratibu zinamruhusu kucheza mechi ya Jumamosi. Lakini Ikangalombo taratibu hazimruhusu. Kwa nini? Kwa sababu mashindano haya hayataki mchezaji mmoja kwenye msimu mmoja kucheza timu mbili. No. Ikangalombo alicheza na AS Vita kwenye hatua ya awali. Maana yake kanuni haimruhusu kutumika siku ya Jumamosi. Kwa ni bora hii mkaiweka sawa. Na nyie ndugu zangu waandishi na wachambuzi, siku ya Jumamosi mnaona lineup mnaanza kuuliza Ikangalombo yuko wapi. Ikangalombo mwenyewe Tanzania ana shughuli yake na ataifanya.
Ambao ni ipi?
Ana shughuli yake ya kupima watu umri. Kuna watu hawataki kustaafu, sasa tutawalazimisha kwa Ikangalombo.
Ally Kamwe tunaona uongozi.
Sasa Ikangalombo anacheza kiungo na beki, ujumbe huu utafika.
Ally, mechi kubwa kama hizi, mechi za maamuzi mara nyingi huwa zinakuwa na pressure kwa nyinyi pamoja na wachezaji. Hali iko vipi kuelekea kwenye mchezo huu?
Sisi bwana hatuna pressure yoyote kwa sababu tumeshaishi kwenye hizi pressure kwa muda kidogo. Kwa hiyo hakuna tunalohofia kwenye vifua vyetu. Tunachokisisitiza ni umakini usipotee. Unajua kutokuwa na hofu hakumaanishi usiwe makini. Kwa hiyo umakini wetu bakie pale pale, tuje tupambane, tujitoe, tupate matokeo mazuri. Mbona players hawa wana train sasa hivi? Maana ambaye jukumu lake alilifanya mpaka sasa hivi ni mshabiki wa Yanga ambaye hajakata tiketi. Kama viongozi wako hapa, GSM kashaweka mzigo, players wana train hapa.
Dada mwenye nywele huyo.
Pati ya mwisho ambayo kama ni mwana Yanga tiketi huna mpaka sasa hivi, maana yake wewe ndio sio mwenzetu kwenye mapambano ya siku ya Jumamosi. Na hii sio tabia ya mwana Yanga kweli. Mwana Yanga kweli Jumamosi atakuwepo Benjamin Mkapa hapa kuhakikisha anaipeleka timu yake hatua ya robo finali. Kwa naamini na so far mwitikio wa tiketi unakwenda vizuri. Tunaamini kabisa kwamba tutakuja kuujaza uwanja wa kishindo.
Na mashabiki wetu watashangilia, watamotivate wachezaji na tutapata matokeo mazuri mwisho wa siku.
ALLY Kamwe, tunaona uongozi mzima wa Young Africans uko hapa. Pengine wanazungumza nini kuelekea
Inakupa picha tu ya umuhimu wa mchezo wa leo. Kama rais wa klabu yuko hapa, makamu wa rais yuko hapa, wajumbe watatu wa kamati ya utendaji wako hapa. Na mwenyewe ni kiongozi, msifanye mmenizoea. Mwenyewe ni kiongozi, niko hapa, si ndio bwana? Katiba ya Yanga imenitambua. Meneja wa na hicho cha meneja bora umenikumbusha. Meneja wa idara ya habari wapo Champions League. Wengine ni maafisa habari wa kawaida ambao wanaweza kutoa habari, lakini unapokuwa meneja lazima umanage kitu. Sasa hiyo ni level ya Champions League,
Timu yako ikishiriki kimataifa wewe ni meneja.
sio kimataifa, mdogo wangu. Timu yako ikicheza Champions League.
ligi ya mabingwa?
Sasa ngoja
Angalia nini?
hili hapa group la CAF, unaliona hili? Tafuta
CAF wote mpo timu mbili CAF.
hiyo, umenielewa? Humu anaingia mameneja, sio maafisa habari.
Ndio mko wawili kwa Tanzania kwa CAF.
Kwa umo kwa mwenyewe.
Ndani hapa awe balozi wa kutafuta mwenzake. Wewe tafutie wenzako jina la mtu mwingine, kama kuna meneja mwingine humo wa Tanzania isipokuwa mimi.
Ndio alokaa lazima wapige.
Maana yake ni kwamba hawa CAF wenyewe wanajua kwenye Champions League kuna meneja na ndio mimi, na ndio taarifa anapewa.
Kutoka baya vita dawa.
Kwa hiyo nikitoa naambia na wadogo zangu huko nyumbani, bwana CAF kuna utaratibu wanaofuata.
Rais wewe ni msemaji wa serikali kama kwa kila
Nione nje ya kupangiana Bwana, tunashukuru sana ndugu zangu.
Mimi hata nimecheka tu. Haya haya nilipokaa pale. Mimi hapa ni wangu pale.
Sema hujamuona. Sasa mbona umalizia nini? Hujatoa majibu.
Hajamuona nani?
Hajamuona afisa habari.
Nani?
Hajamuona afisa habari.
Kwa Tanzania ni kweli uko mwenyeji. Kwa.
Sio unaongea taratibu mdogo wangu, ongea kwa sauti kwamba CAF wamenitambua mimi peke yangu kuwapa ujumbe na wadogo zangu wa nyumbani. Kama hivi bana, habari kesho kuna faili imetumwa.
Sawa. Ali mpaka sasa kwenye usajili wenu ama kwenye kikosi chenu kuna wachezaji 13 kwa Kigoma.
Nawapa taarifa.
Na kwa mujibu wa kanuni ya 62 ibara ya kwanza, wachezaji 10 na
Tena mbili mara ya kwanza. Hiyo umeitunga hiyo.
okay, kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza wachezaji wafike 12.
Tuna wachezaji 12 kama ambavyo kanuni inaelekeza.
Wapo 13 wale.
Mchezaji ambaye hayupo kwenye programu yetu, kwenye orodha yetu ni Jean Othos Baleke. Taarifa yake amekwenda wapi, imekuwaje, tutaitoa wakati wake ukifika.
Ashaondolewa.
Unajua dirisha tushamuondoa, wala sio jambo la kuzungumza.
Kwa 12 maana yake si mchezaji wa Yanga.
Maana tunaona jezi namba 11 ikapewa Ikangalombo.
Umeona pia. Sasa swali nimeuliza la nini?
Yuko wapi Baleke?
Taarifa yake inatolewa. Unajua dirisha la usajili Bongo linafungwa tarehe 15, lakini haimaanishi nchi nyingine inafungwa pia tarehe 15.
Kwa simu
Kuna wengine wanakwenda mpaka mwisho wa mwezi. Kwa maana yake anapokwenda dili ikishakamilika tutakuja kuwajuza. Ila sio tena kwenye orodha yetu. Tumemtoa Jean Othos Baleke, tumemreplace Jonathan Ducapel Ikangalombo. AK yake tumemwambia Mpenja ahakikishe ile Lombo inakuwepo.
Maana yake nini?
Lombo inakuwepo.
Walikuwa na pacha nzuri sana wale.
Yaani Mpenja akiwa anamtungia jina la utani huyu anaweza akatoa Ikanga, lakini Lombo ibakie. Sisi Yanga tunasikia raha hiyo Lombo.
Alikuwa na
Nyie mnasikia raha pia eh?
Anakimbia sana Daudi, anakimbia
alikuwa na
Yaani na nyie waandishi kama mna jina la utani mnataka mliweke.
sana kama
Toeni Ikanga. Lombo tuachieni. Hiyo Lombo ina kazi hiyo.
tofauti yake na pacha wake pale Sibisa Wala.
Tofauti yake huyu hatafikisha mechi 6 bila goli au assist. That's the only difference.
Yeye na Mpanzu.
Hana kujitafuta huyu.
Huyu hajitafuti, huyu kashafika mjini na ataanza kung'aa. Wala sio jambo la kuchukua muda mrefu. Mchezaji unakuwa na maelezo mengi, unajua huyu anapotokea pembeni anakimbiaga, anafanya hivi. Tokea hata nje.
anapewa uhuru.
Mchezaji ni namba.
sio mvunja kuni.
Hata utokee nje, mchezaji ni namba. How many goals, how many assists? Tunaanza kuhesabu. Kwa hiyo Jonathan Ikangalombo ni mchezaji bora katika wachezaji bora waliowahi kupita kwenye kikosi cha AS Vita.
Tegemea ongezeko lingine.
Yule sio mvunja kuni.
Tegemea ongezeko mwingine.
Huyu bwana maswali. Dirisha limefungwa, tunaongeza nini?
Pengine mshamsajili bado kumtambulisha.
Tuchimba chimba yeye.
Kwamba yule sio mvunja kuni.
Watu chimba chimba sana. Nishagundua. Hawa taarifa eh. Mbona kama swali lako lina maelekezo?
Yaani pengine ndio mshamaliza kabisa ama bado vyuma vinakuja.
Dirisha limefungwa, sisi tushafunga usajili. End of the story. Tukutane Jumamosi Benjamin Mkapa.